Bwana Yesu asifiwe. Kaeni chini watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia wimbo hiyo inaongea. Anastahili kuabudiwa Mungu kwa kila wakati, kwa kila saa. Sababu huyo Mungu ukitaka kuhamuka wewe unaweza sema kesho nitafanya A, B, C, D. Lakini akuja aseme leo hamuki. Haleluya. Utahamuka. Hata kuna mwingine anasema kesho nitafanya A, lakini anakuja ahamuki. Lakini Mungu ukiwa na yeye, ukimhabudu na anakupenda, unaamuka unafanya A, B, C, D. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo mmoja kwa mmoja wale walikuja kuabudu Mungu, Yesu mwana wa Mungu aliyokufia dhambi zetu na akafufuka akaenda mbinguni na akasema yote inakwisha. Haleluya. Haleluya. Mjue nyinyi ni wateule. Nyinyi ni wateule. Sababu Yesu akienda mbinguni alisema ninaenda mbinguni, nitawafanya nyinyi muwe walimu, mtangaze injili kwa jina la Baba na Mwana, mkitembea mkipatisa. Kwa hivyo wewe mmoja ukitembea, ujue wewe ni mmoja mwalimu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unaenda na mahali unakaa na mahali unalala, kama uliokoka, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Inataka usambaze injili ya Yesu kwa jirani yako, kwa rafiki yako, ajue Yesu ni Bwana na anaokoa. Haleluya. Haleluya. Sababu bila huyo Yesu hatungekuwa hapa saa hii. Sababu ya huyu Yesu hatungekuwa tunang'arang'ara namna hii. Lakini sisi tuliookoka tunametameta tukiwa ndani ya Yesu. Kuna watu huko nje ni vijana kama hawa, wanakwisha kula mkuka hapa, kuna kuta unakuta hii mdomo yake inakuwa green, unaweza kufikiri inafura tu. Haleluya. Anakula vitu mbaya. Mwingine unamkuta anaweka rasta inafika huku, ukimuuliza hii ni nini, anasema mimi naitwa Kamaliza. Haleluya. Haleluya. Unamkuta mwingine, unajua kuna upande wa shetani na kuna upande wa Mungu. Upande wa shetani ni sigara, bangi. Haleluya. Unajua mtu mwenye anafuta sigara hata kama ni kidogo, anaambia futa kidogo, futa kidogo. Yaani anasambaza upande wa shetani. Hata pombe hii, ukiambia mtu kunywa chai, hawezi kuambia hata hii chai yangu kunywa inapaki, lakini mwenye anakunywa mvinyo hata kama inapaki kidogo, anakuambia onja kidogo, hii yangu ilikuwa tamu sana. Haleluya. Lakini nyinyi mlikombolewa na tamu ya Yesu, mna metameta, mnachichasa. Shetani hata akikuja, kuna roho ndani yako. Haleluya. Haleluya. Nyinyi mliookoka, roho yako ndani yako. Saa ile vita vinataka kukukujia, kama vita ilikukujia, unasikia roho anapamba ndani ya moyo wako, unasikia roho anapamba, anakuambia uwe tayari, vita vinakuja. Semeni Yesu ni Bwana. Semeni Yesu ni Bwana. Mungu, Yesu alienda mbinguni akakuachia Roho Mtakatifu, anakaa ndani yetu na anakuambia ile maneno inakuja na ile iko hata usiku ukilala.
Hata usiku ukilala, roho yako on. Wewe unaweza kuwa unalala, unaona uko sokoni, uko unalala, unaona unaenda nyumbani. Mwili ndio inalala, lakini roho haijalala. Lakini ikisimika, ndio unaonanga wanasema fulani aenda siku. Haleluya. Haleluya. Huyo roho anakuongoza kwa mazuri na mabaya. Na kila siku ile inafanya ukuje hapa ni kutubu. Mungu alitengeneza, alifanya kazi siku saba, siku ya saba akapumzika, akaifanya kuwa Sabato. Ndio inafanya mnakuja hapa. Hizi siku zote tulifanya kazi yetu ya kutafuta chakula yetu. Hii siku moja twende tumwabudu. Haleluya. Haleluya. Mimi si mhubiri, lakini namwambia kidogo kama kukaa. Nilimwambia mahali kuna kukaa, lazima mtu ukikaa kwa nyumba ujue kuna mtu ndani yako. Wewe unaweza kwenda kufanya dhambi mahali yako. Wewe unasema naogopa Pastor Gerande ataniona nakifika yeye namna hii. Lakini hujui Mungu naye anakuona. Haleluya. Eh? Unajua huko kwetu kuna wachawi wengine wa usiku wanatembeanga. Abola ndiye. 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 Haleluya. Sasa yeye anatembea usiku kwa nyumba za watu. Lakini naye ana mchawi mwingine wanaenda wanakutania kwa Greece. Greece yeye anakuja huko na huyo anakuja wanakutania kwa wawili. Sasa yeye anasema shughuli ni Greece. Haya. Akienda nyumbani kesho anasema Chris ni mchawi. Na Chris alisema alikuwa peke yake. Kumbe mahali alienda kufanya uchawi usiku, walikutana huko na mwingine. Anaenda anatambua Chris. Haleluya. Mjue Mungu mapinguni anatuona. Sasa tunafanya dhambi tukikificha. Usikifiche mwanadamu, ogopa Mungu. Na ukiogopa Mungu utaishi siku mingi. Na useme ukweli. Ukweli. Kuna watu wengine bado wanatumia uongo. Kuna watu wengine bado wanatumia ukora. Na vitu hiyo ukishaokoka, onekana mfano wa Yesu. Sababu hata siku Yesu alikuwa anasulubishwa, Petro akimkana, wale wanafunzi, wale Wayahudi waliambia Petro, hata kuongea kwako peke yake ni kwa Yesu, hata kutembea kwake ni kwa Yesu. Kwa hivyo wewe utasulubiwa. Haleluya. Kwa hivyo ukitembea kama unaokoka, kutembea kwako kuonekane wewe uliokoka, kukaa kwako kuonekane wewe uliokoka, utaishi maisha mazuri. Na kitu ya kumalizia, muwe wavumilivu. Hizi ni nyakati za mwisho. Muwe wavumilivu. Majaribio ni mingi, vita ni mingi, madharau ni mingi, fitina ni mingi. Ukishaokoka, hii mambo itapitia mbele yako. Na maana ya kuokoka ni kushinda shetani. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Kwa hivyo Mungu ambariki na hiyo Sunday. Arunga Hasiani. Rosalia, pata salamu ukiwa nyumbani. Kanisa linaendelea mzuri. Sunday.
Makofi mazuri. Asante sana kuhani, wewe ni wa baraka. Haleluya. Simuongezie makofi. Naona ni kuhani, bado ni kukaa yetu na ako smart. Si muongezee ingine.